Ni kutoe shaka, haujakosea. Kwenye rekodi hakuna msemaji aliyepata medali nyingi zaidi yangu mimi. Hiyo ipo kwenye rekodi kabisa. Ukifanya michuano yote ukijumlisha, mimi ndo nina medali nyingi kuliko wote. Maana yake sasa mimi sio mjanja kuliko wengine. Wala nisikufuru Mungu kusema kwamba mimi ni mjanja sana kuliko wengine. Mimi nimekuja kwenye nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ameamua kuibariki hii club. Kwa hiyo na mimi ameniweka kwenye hizi nyakati ambazo baraka zimekuwa nyingi. Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka sasa ndio nitakuja kuzihesabu na nitakuja kuwaonyesha.
Kwa sasa haujui idadi ziko ngapi?
Ni nyingi shehe, sijui idadi ni ngapi.
Hujui samaki.
Unatoa funzo gani kwa maafisa habari wengine wanaokuja, wanaoanza au wenye malengo?
Waache tu unafiki na ubinafsi.
Kwa nini?
Waache unafiki na ubinafsi. Unajua hizi kazi ukiwa limbukeni unakuwa mbinafsi, unakuwa mnafiki. Ukiwa mtu wa kawaida unaishi kawaida na Mungu anakubariki. Ukishakuwa limbukeni tu unaingia kwenye ubinafsi, na ubinafsi unakupelekea uwe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka watu wote wapate furaha. Sasa wewe ukishakuwa mbinafsi unataka kufanikiwa peke yako, upate raha peke yako, na nini peke yako, Mungu sana anaweka mbali baraka zake. Mungu anatujua dhamira zetu kuliko sisi tunavyojijua. Kwa Mungu akiwa anakujua nia yako anakufungulia tu, wala hakuna shida. Shinda wenye dhamira mbaya Mungu ameachana nao wakidhalilika mwishoni.
Wazee mmewazingatia leo hii, wao ndio walianza kutoa msimamo wa hatuchezi.
Wazee wametangulia kufungua shughuli yetu leo hapa kwa dua. Tumefanya dua kwa imani zote. Dua ya kwanza ilikuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ubingwa, lakini dua ya pili ni kuiombea timu yetu kwenye mchezo unaokuja wa fainali ya CRDB. Kwa hiyo wazee wametangulia na supu yao ilikuwa maalum ndani hapa. Wameenjoy sana.
Kulikuwa kuna ugumu gani wa kukubaliana na msimamo wa mashabiki na viongozi na kuwa na jambo moja kwa ajili ya Young Africans?
Hawakuwa na ugumu wote, as long as mbele yetu kulikuwa kuna haki. Pakishakuwa na haki basi hakuna ugumu wote. Unamtanguliza Mungu, unaipambania haki yako. Basi.
Mnakwenda kuchukua,
Ali, labda kuna mashabiki wale wa mikoani pengine wanaweza wakazani ngamia kaliwa Dar es Salaam. Mmejiandaje kuwazingatia wale wa mikoani?
Mwaka jana tulifanya paredi ya ubingwa kuzungusha kombe mikoa, nafikiri mitatu tu ilikuwa. Lakini mwaka huu kwa sababu tuna muda wa kutosha, mwezi wa 7 tuna mwezi wa 8, ni waahidi wanayanga wa kila mkoa. Kila mkoa tutafika mwaka huu. Kombe litafika na so far tuna makombe 4, kwa hiyo yatafika yote. Sasa hivi idara yetu ya wanachama inaandaa utaratibu wa safari, tujue tutaanzia wapi. Lakini tutafika kila mkoa, na safari hii hatutakuwa pale mjini, tutakwenda ndani zaidi kuwafikia wanachama na mashabiki wetu ambao walituombea dua kwa msimu wote mpaka tumefanikiwa.
wanasema kuwa kuna kombe uwanjani, Young Africans anacheza tofauti sana. Fainali ni dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo ina ushindani pia kwenye ligi yale. Endapo mtachukua CRDB mtafikisha makombe matano kabatini, kitu ambacho pengine hakikuwahi kutokea kwenye ligi kuu au Tanzania.
Ya, Singida ni mpinzani mgumu. Mpinzani mgumu na hivi amefika fainali baada ya kumshona Viola, kwa hiyo atakuja na ushindani mkubwa zaidi, ana confidence. Kwa hiyo tunaamini hata ukiangalia umeona hizi sherehe hizi ziko mbali kabisa na timu. Hapa tunasherehekea sisi tu wanachama na mashabiki. Timu ya Yanga kuna mahala imefichwa kama kawaida yetu. Mtakuja kushtuka timu tayari iko Zanzibar inajiandaa na fainali. Kwa hiyo timu inaendelea na maandalizi yake na tunaamini matakuwa maandalizi mazuri ambayo yatatusaidia kupata ubingwa.
Ali, kwa kumbukumbu zangu ni mara ya kwanza unachukua ubingwa mbele ya mtani. Kwa kumbukumbu zangu sidhani kama niko sawa. Je, kuna ugumu kiasi gani na furaha kiasi gani kuchukua ubingwa mbele ya mtani wako? Umemfunga, lakini ndo mechi ambayo ilikuwa inaamua wewe kupata ubingwa.
Ya, nafikiri tumekuwa tukichukua ubingwa mara zote na yeye akiwemo. Ila safari hii kilichoongezeka ni kwamba mchezo wa mwisho ambao unakabidhiwa kombe, yeye pia alishiriki kwenye huo mchezo. Ni jambo kubwa kwetu sisi na limetufurahisha kwa sababu sasa hawatakuwa nafasi ya kuzilaumu timu ndogo, kwa sababu na wao walishindwa pia kuizuia Yanga isichukue ubingwa siku ya mwisho. Ingekuwa tumemaliza ligi ni Dodoma, Ken Gold, nani, pengine wangetupa lawama kwamba mmeshindwa kuwazuia. Sasa watu wadogo walikaa pembeni, akapanda yeye mbele na tukamshona na yeye. Kwa maana yake hakuna ambaye aliweza kuizuia Yanga isichukue ubingwa msimu huu.
Wanasema dabi imepoteza.
Bila shaka katika kumbukumbu zangu nadhani wewe ndio utakuwa afisa habari mwenye medali nyingi.
Yeah.
Hii kwako ikoje na unawaambia nini maafisa habari wengine ambao labda walikuwa wakuchukulia poa?
Kwanza ni kutoe shaka, haujakosea. Kwenye rekodi hakuna msemaji aliyepata medali nyingi zaidi yangu mimi. Hiyo ipo kwenye rekodi kabisa. Ukifanya michuano yote ukijumlisha, mimi ndo nina medali nyingi kuliko wote.
Maana yake sasa mimi sio mjanja kuliko wengine. Wala nisikufuru Mungu kusema kwamba mimi ni mjanja sana kuliko wengine. Mimi nimekuja kwenye nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ameamua kuibariki hii klabu. Kwa hiyo na mimi ameniweka kwenye hizi nyakati ambazo baraka zimekuwa nyingi. Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka sasa ndio nitakuja kuzihesabu na nitakuja kuwaonyesha.
Kwa sasa haujui idadi ziko ngapi?
Ni nyingi shehe, sijui idadi ni ngapi.
Hujui semaji?
Unatoa funzo gani kwa maafisa habari wengine wanaokuja, wanaoanza au wenye malengo?
Waache tu unafiki na ubinafsi.
Kwa nini?
Waache unafiki na ubinafsi. Unajua hizi kazi ukiwa limbukeni unakuwa mbinafsi, unakuwa mnafiki. Ukiwa mtu wa kawaida unaishi kawaida na Mungu anakubariki.
Hamza, popote ulipo njoo hapa. Hamza, njoo kwenye tenti.
Ukishakuwa limbukeni tu unaingia kwenye ubinafsi, na ubinafsi unakupelekea uwe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka watu wote wapate furaha. Sasa wewe ukishakuwa mbinafsi unataka kufanikiwa peke yako, upate raha peke yako, na nini peke yako, Mungu sana anaweka mbali baraka zake. Mungu anatujua dhamira zetu kuliko sisi tunavyojijua. Kwa Mungu akiwa anakujua nia yako anakufungulia tu, wala hakuna shida.
Ali, watu wanasema dabi imepoteza ladha, kila siku mnawafunga nyinyi.
Security, naomba tuondoe watu ambao hawana shughuli yoyote humu ndani.
Wewe kama msemaji wa klabu ya Yanga unazungumziaje?
Tuache waandishi tu na waandazi na security basi.
Dabi ina ladha yake pale pale, ila kilichopungua kwenye dabi ni ushindani.
Wengine wangetoka.
Wenzetu wamekuwa dhaifu sana, wamekuwa dhaifu mno. Wamekuwa dhaifu kiasi cha kwamba sisi tunaweza kuwafunga hata na maandalizi ya kawaida.
Sasa wananchi, kontena mbona mmezichukua tena?
Ndicho tunachojifunza hicho, kwa sababu huu mchezo wa ujuzi ambao tumepata ubingwa huu ni mchezo ambao unaweza kuingia kwenye historia ya Simba kufungwa na Yanga, Yanga ikiwa na madhaifu madogo.
Mwananchi, umechukua kontena na unajua kazi yake.
Na wao nafikiri wana mengi ya kuwajibu mashabiki wao, kwa sababu huwezi kuja kucheza dabi haujiandai, haufanyi mazoezi, timu imetawanyika, wanachama wao hawajui kama watakuwa wafanye maandalizi ya dabi.
Wawenzio wasinywe supu, si ndio?
Kwa nafikiri na wao wameweka rekodi na wanatakiwa wajibu kwa wanachama wao. Ingekuwa wanachama imara kama Yanga, muda huu angeshatoa maelezo kwa nini mmekwenda kucheza dabi mkiwa hamjaiandaa timu na mkiwa hamjajiandaa kucheza na Yanga.
Tukuache unywe supu semaji.
Shukrani.
Dua.